Masanja Television, we do gospel.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Kwa mtu ambaye hakufahamu unaitwa nani na unafanya nini?
Okay. Mimi naitwa Halima, najulikana kama Davina, ni msanii wa movie Tanzania.
Okay. Davina, tunaona kwamba umefanya movie nyingi sana. Ni movie gani ambapo mpaka saizi ukisema bonge la moja kati ya movie ambayo nimeifanya imenipa mafanikio makubwa sana?
Nakwenda kwa mwanangu.
Anakwenda kwa mwanangu. Ya, mafanikio ambayo uliyapata kwenda kwa mwanangu, mafanikio kiasi gani unaweza ukaeleza maybe?
Siwezi kuelezea kwa undani zaidi, lakini movie ambayo imenipa mafanikio mengi kuliko movie zingine zote ambazo nimefanya.
Tukiangalia hususan katika swala zima la sanaa, tumeona kwamba kumekuwa na swala zima la kiki sana kwenye mitandao mingi. Lakini kwa upande wako tofauti ni mtu ambaye umekuwa mkimya sana, umekuwa unafanya kazi zako sana tofauti na kiki. Unalizungumziaje swala hili?
Mimi siamini kama ili ujulikane lazima uwe na ufanye kiki kama hivyo unavyosema. Mimi napenda kujulikana zaidi kupitia kazi zangu. Kwa hiyo hivyo kila mtu na vile ambavyo anapenda kuishi. Kwa hiyo mimi
Yeah, okay. Maybe tukija kwenye swala zima la sanaa ya Tanzania. Unavyoona kwamba kwa miaka hii hapa ya sasa sanaa ya Tanzania imepiga hatua kwa kiasi gani na miaka ya nyuma?
sanaa sasa hivi tunachukulia kama kazi. Ukiangalia tofauti na nyuma, mimi nimeanza sanaa kitambo sana. Yaani wakati huo mtu unafanya sanaa kama hobby tu, kwamba unapenda tu kuigiza, yani uonekane kwenye TV nini, lakini unaenda mazoezini, unafanya mazoezi hata nauli saa nyingine unafanya kazi upate chochote. Lakini sasa hivi imekuwa kazi, yani ni kitu ambacho unategemea kuendesha maisha yako. Tunasomesha watoto, tunajenga mpaka nyumba kwa kutumia sanaa yetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sanaa iko juu sana tofauti na miaka ambayo tumeanza. Yeah.
Ukizungumzia hustling zako, umeanza game lini?
Mimi nimeanza sanaa mwaka 2002. Yeah.
Yes, mwaka 2002 mpaka sasa.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Tukija kwamba ni moja kati ya movie ngapi ambazo umezifanya toka mwaka 2000 mpaka sasa?
Nimefanya movie nyingi sana, movie nyingi sana kiukweli. Sijawahi kutulia kuzihesabu, lakini ni nyingi. Ni nyingi sana. Movie zangu mwenyewe, movie za kushirikishwa za watu. Kwa hiyo kiukweli sijatulia kujua idadi, lakini ni nyingi.
Ni nyingi sana. Okay. Kwa mtu ambaye amfahamu labda maybe dada yetu huko kwenye mahusiano maybe.
Hayo ni maisha yangu binafsi. Mimi sipendagi maisha yangu binafsi yawe kwenye media. Yaani napenda kazi zangu zaidi ndo zijulikane kwenye media.
Inawezekana kuna mtu anatazama Masanja Television sasa hizi hapa na anasema kwamba maybe anakuja kuleta barua kwenu.
Atakuwa kachelewa.
Tukizungumzia kwamba kuna vijana ambao wanakutazama saa hizi na wanataka kujifunza vitu vingi kutoka kwako, na kuna ambao wako nyumbani wana ndoto za kuwa kama wewe ambapo umefika, unawaambiaje?
Mimi napenda kusema kwamba kila kitu kina wakati wake. Kwa sababu kuna wengine wanafunzi, mtu yuko bado yuko shule, napata message nyingi sana, yani mtu yuko darasa la 7 sijui natamani kuigiza kama wewe. Mimi kwa wanafunzi napenda kuwasihi kwamba wamalize kwanza masomo yao, kwa sababu sanaa ipo pia. Kuna unaweza ukasomea hata hii sanaa ambayo tunafanya, unaweza ukaisomea kwanza, afu baadaye ukija kutulia sasa unafanya sanaa, unafanya katika yani upeo mkubwa zaidi. Ya, kwa hiyo kwa wanafunzi nawasihi hivyo, na kwa wengine nawakaribisha.
Kisha kwenye sanaa. Sasa mnasikia ambao mnatazama Masanja Television. Ya, na swali ambalo jingine nataka kuuliza ni kwamba mafanikio ambayo umeyapata. Yaani wewe mwenyewe unaweza kusema maybe labda mimi mafanikio ambayo nimeyapata ni hili na hili na hili. Kuna mwingine anasema nimepata nyumba, nimepata gari, nimepata nini.
Okay, siwezi kuweka wazi, lakini kama nilivyokuambia kwamba sanaa sasa hivi nachukulia kama kazi. Nikisema nasomesha watoto wangu, naishi maisha yangu yote kwa kutumia sanaa. Na sanaa ndio inanifanya hata kazi zangu zingine zinaenda, kwa sababu kuna naweza nikawa hata nauza nguo. Yaani nikauza zaidi tofauti na mtu mwingine kwa sababu ya jina langu. Na jina langu limetokana na sanaa. Kwa hiyo mtu naweza nikafanya vitu vingine nje ya sanaa na vikafanikiwa zaidi kwa sababu sanaa ndio imenifanya hivyo. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi ambayo siwezi kuyaeleza kwa kimoja kimoja, lakini shortly ni kitu ambacho kinanilipa na kinanifanya niishi, kinanifanya nifanye shughuli zangu zingine, kinanifanya najulikana ndani na nje ya Tanzania. Hivyo.
Mwenyezi Mungu ana nafasi gani katika maisha yako?
Ana nafasi kubwa sana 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 sana, bila yeye.
Ungeambiwa uchague marafiki zako watatu kwenda nao mbinguni, ungemchagua na nani?
Mimi na marafiki wengi. Yaani natamani wote ningeenda nao, lakini sasa
Mimi hapa naenda naye mbinguni.
Okay, Latifa. Swali lingine la mwisho. Una nini cha kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama saizi na watu ambao wanatazama Masanja Television?
Okay. Napenda kuambia kwamba endeleeni kunifuatilia kazi zangu. Mwaka 2019, mwaka mpya, nitakuwa na kazi nyingi sana ambazo nitaziingiza sokoni. Ukiachana na mambo ya sanaa na kazi za sanaa, lakini pia mwenyewe binafsi na shughuli zangu. Mimi nina catering, napika kwenye mashughuli ya, pia nina brand ya perfume yangu Davina Perfume ambayo na release tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo naombeni support yenu wapenzi wangu, kama mnavyonisupport kwa kuniangalia kwenye movie na kwenye tamthilia tofauti tofauti, basi nisupportini na katika kazi zangu hizi zingine tofauti na sanaa.
Okay, perfume yako unaiachia wapi?
Itaanza kuuzwa Mlimani City tarehe 16 mwezi wa 12. Ya, katika tamasha moja ambalo limeandaliwa la wanawake wajasiriamali. Yeah.
Hongera sana. Okay, swali la mwisho kabisa. Tukisema kwamba Davina ni msanii ambaye amekuwa pia na brandi zake za peke yake. Ukiachana kwamba na movie, umesema una shughuli zako binafsi unazifanya. Ni shughuli gani na shughuli gani?
Hiyo kama nilivyokuambia, ninapika, nina catering service, Davina Catering Service, na nina hiyo brand ya perfume. Alafu pia ninauza vitu like nguo kama hii nilovaa mwenyewe. Nina vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ninauza accessories zote za wanawake. Kwa hiyo hivyo.
Masanja Television, we do gospel.